Ngoma yetu ya leo inaanzia hapa katika uwanja wa mpira. Kuna bidada hapa anaitwa Aminati. Aminati amejiweka katika muonekano wa tomboy. Yuko hapa anacheza mpira na anafunga magoli ile mbaya. Huyu jamaa anaitwa Bayo, ni rafiki wa karibu sana na Aminati. Yuko anasikitika sana, sielewi kwa nini anasikitika na kuumia kwa namna ambavyo Aminati anafunga magoli. Sasa Bayo pamoja na Aminati wanaishi katika nyumba moja. Wamerudi nyumbani, anamwambia Aminati, wewe, yani nimeenda na wewe katika uwanja wa mpira ili umvutie Jerry. Jerry anakupenda, amekuelewa. Sasa wewe unaenda kule unaonyesha mambo yako ya kitomboi, unafunga na magoli kweli. Sasa hivi Jerry hakutaki tena, eh? Yani mimi nimeandaa mazingira kwa kazi bure kabisa yani. Aminati akamwambia rafiki yake, si ungeniambia mapema, ungenipanga mapema. Sasa ndio nini? Ungeniambia mapema haya yote yasingetokea. Basi niandalie mazingira mengine basi. Bayo akakataa. Sasa Bayo na Aminati ni marafiki wa muda mrefu sana. Leo tena bibie Aminati anaenda kwenye date kwa ajili ya kutafuta mchumba. Bayo anamwambia, yani kwa hayo mavazi ndugu yangu, sidhani kama huyo mwanaume atakukubali. Eh? Mavazi haya unaongelea haya mavazi, hizi bling bling bana, lazima mwanaume atanielewa tu. Yani wewe hujui tu hizi pigo mimi nazielewa vibaya mno yani. Sasa Bayo akawa tu anamwambia rafiki yake, kwa namna hii utabaki single milele mpaka pale atakapokubali kubadilika na kuvaa mavazi ya kike. Bibia huyo akamwambia tu rafiki yake anyamaze kimya, na yeye akaenda zake date. Sasa tunamuona amerudi hapa Amina, lakini hayuko katika mudi nzuri kabisa. Vipi hiyo date yako imeendaje? Ah, mwanaume mwenyewe hata chakula hajaninunulia. Yaani tumekaa tu hatuongee hata vitu vya maana. Amenikataa. Si nilikwambia? Lakini nilikwambia badilisha nguo hizo, pole. Aminati akamwambia mshikaji wake kwamba anaenda kubadilisha nguo, anaenda kununua nguo mpya, maana hizi pigo kama hazivutii hivi. Basi leo bibia ameenda kufanya shopping, anatafuta nguo za kiume. Sasa huyu jamaa anaitwa Kofi. Kofi akamuuliza, unatafuta nguo za kaka yako au mchumba wako? Hapana, anatafuta nguo kwa ajili yangu. Mbona hili ni duka la kiume ujue? Ndiyo najua, mi sipendelei nguo za kike. Nguo za kike hazinifanyi kuwa huru, kwa hiyo mimi napendelea nguo sana za kiume. Basi huyu Kofi akajitambulisha akamwambia naitwa Kofi. Okay, naitwa Aminati. Basi wawili hawa wakapata kufahamiana. Bayo yuko na kaka yake hapa ofisini wanaongea. Huyu kaka anamwambia mdogo wake kwamba aingie kazini, afanye kazi katika hii kampuni ya familia, lakini huyu jamaa hataki kabisa kufanya kazi. Yeye anachojali ni kwamba share zake za kampuni zipo na zinamlipa hata bila kufanya kazi. Kwa hiyo yeye hataki kabisa kufanya kazi. Sasa wakati wako hapa wanaongea, kuna mshangazi akaa amekuja hapa, anaitwa Miss Tinuke. Miss Tinuke alipofika tu hapa, huyu kijana Bayo akatokea kumwelewa sana Miss Tinuke. Bayo amerudi nyumbani na kumwelezea rafiki yake namna ambavyo amemuelewa sana yule mshangazi, mapigo yake na namna alivyo anavyojiweka, sio kama wasichana hawa wadogo wadogo. Amempenda sana na amemuelewa. Bayo akampigia simu mshangazi akamwambia kwamba anataka waonane ili waongee kuhusu kazi, na kweli Miss Tinuke akakubali. Miss Tinuke amekuja kuonana na Bayo, anamuuliza kaka yako mbona afiki mpaka sasa hivi? Oh, kuhusu kaka yangu, kaka yangu uko busy sana na kazi, kwa hiyo tuongee kuhusu wewe. Sasa huyu mama hakupendezwa kabisa na majibu ya Bayo, akamwambia umepoteza muda wangu, unasema unataka kuongea kuhusu mimi eh? Unajua kwamba muda wangu ni thamani sana. Basi huyu jamaa akamwambia kwamba ametokea kumpenda sana huyu mshangazi na amemuelewa ile mbaya yani. Huyu mama aliwaka na akakasirika kweli kweli, akamwambia hatoki na vijana wadogo, yeye ana type zake na huyu jamaa wala sio type yake kabisa. Sasa Bayo akawa anajieleza ni kwa sababu ya umri wangu au basi huyu mama akamwambia mimi siwezi kuwa na wewe na siwezi kujishusha kiasi hiko. Huyu mama akawa ameondoka zake.
Bayo amerudi nyumbani, anamwelezea rafiki yake namna ambavyo yule mshangazi amemkataa. Basi huyu bibi akamwambia, hebu fikiria rafiki yangu, yule mama ni mkubwa, ni mtu mzima na miaka 50 na huko, alafu wewe ni mdogo kweli. Hivi uko sawa kweli rafiki yangu eh? Unaoma nini wewe? Kofi pamoja na Aminati walibadilishiana namba za simu, basi wako wanawasiliana hapa na mahusiano yao yakaanza. Aminati yuko na furaha sana. Bayo akamfata na kumuuliza rafiki yake kwa nini ana furaha, ni mwanaume? Ah, sio hivyo, ni mwanaume. Ndio ni kweli, nimekutana na mwanaume, ni fashion designer na miliki duka na nimetokea kumuelewa sana. Basi akamwambia rafiki yake, nimependa mimi, nimetokea kumpenda sana huyu kijana jamani, tunatakiwa tusherekee na mimi rafiki yako nimepata mchumba na utomboi wangu huu. Huku mshangazi anapokea zawadi. Hii zawadi imetoka kwa Bayo na akaifurahia sana. Miss Tinuke akawa amemtumia meseji Bayo kumshukuru kwa zawadi ambayo amemletea. Basi jamaa huyu alipoona yule mshangazi amemjibu na amemtumia meseji ya kumshukuru akafurahi sana, akaenda kumfata rafiki yake na kumweleza haya, nina suluhisho la matatizo yetu sisi ya kuwa single. Mimi sina matatizo, unayo matatizo bana. Mimi nitakusaidia wewe namna ya kuwa mwanamke na wewe utanisaidia mimi namna ambavyo nitaweza kuwini na kupata moyo wa mshangazi. Basi wakawa wamekubaliana hivyo na kazi moja kwa moja ikaanza. Bibie huyu akawa anamfundisha sasa namna ambavyo atampata mshangazi, na akamwambia unatakiwa ubadilishe mavazi yako, unavaa kivulana sana, uanze kuvaa kama mwanaume, unasikia? Basi akampeleka kwa ajili ya kufanya shopping na huyu bidada akawa anamsaidia kuchagua nguo. Sasa wako hapa wanaendelea kuongea na akamwambia kitu kingine unatakiwa utafute kazi he? Huyo mshangazi hawezi kukubali kama hauna kazi. Kwa nini nifanye kazi na kati naweza nikakaa hapa na nikapata pesa na ninalipwa kila mwisho wa mwezi pesa nyingi tu. Unaona, ndio shida yako. Unawezaje kusema kitu kama hicho he? Kisa kwani matajiri ndio usifanye kazi kabisa? Rafiki yangu, nenda katafute kazi basi. Basi Bayo akamfata kaka yake kwa ajili ya kumuomba kazi na akawa anaomba kazi za vyeo vya juu juu tu. Sasa kaka yake akamwambia, mimi siwezi kukupa kazi wewe, yani nifukuze wafanyakazi wangu wa muda mrefu nikupe wewe vyeo vikubwa hivyo. Basi akamwambia unakataa he? Basi akavuta simu na kumpigia mama yake. Huyu kaka mkubwa alivyoona mdogo wake anampigia mama yao, na kati mama yao siku zote anatamani huyu kijana aanze kazi katika kampuni ya familia, ikabidi tu ampe cheo kikubwa hicho anachokitaka. Bayo akarudi kama kawaida yake kumsimulia rafiki yake kwamba ameshapata kazi na cheo kikubwa kweli kweli yani. Sasa bibia huyu akaa anacheka tu, akaa anasema kwamba yani hiyo kampuni imejichanganya, wamekupa cheo wewe. Basi akamwambia sasa, kinachofuata ni wewe kumpotezea huyo mshangazi. Ukienda kuonana naye masuala ya kazi, ongea masuala ya kazi tu, wala usimshobokee yani. Ni kweli bana. Bayo akafatisha ushauri wa rafiki yake. Alipokutana na huyu mshangazi kazini hapa kwa ajili ya kazi, aliongea masuala ya kazi tu na akampotezea kabisa mshangazi. Sasa Bayo anamuuliza rafiki yake, kama ndo hivyo nimeshampotezea na hajanitafuta wala kujibu meseji zangu nifanyeje? Sasa utafanyeje rafiki yangu kama amekupotezea, hataki kukujibu meseji zako wala kukurudia, ina maana hakutaki wala hajakuelewa. Maisha mengine yaendelee tu. Sasa huku mshangazi baada ya kupotezewa na Bayo, basi kumbe kaa imemuuma. Sasa akawa anawaza kweli kweli amtafute Bayo au asimtafute. Mwisho wa siku akasalenda, akamtumia meseji Bayo. Bayo yuko na furaha, anamwambia rafiki yake, tazama, amenijibu meseji yangu, ameniambia hivi yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi na mimi. Sasa wewe Bayo, we ni chizi au? Mbona hiyo meseji ya kawaida, si ni meseji ya kazi? Hapana, sio meseji ya kazi, ana namba ya kakaangu, lakini aliamua kunitafuta mimi. Ina maana Amenielewa na anataka anipe nafasi, acha tu nimjibu. We unamjibu nini sasa? Bibie huyo akawa amempokonya simu huyu Bayo, akamwambia unatakiwa umuonyeshe kwamba uko bize sana na ulikuwa husubiri meseji yake. Sasa ni kweli nilikuwa nasubiri meseji yake anijibu? Basi bibie huyo akachukua simu na kuangalia meseji, akamwambia mbona umejitumisha meseji nyingi hivi he? Hebu mpotezee ili aone thamani yako, umesikia? Alafu mbona unasahau? Nasahau nini? Si tulivyokubaliana, umesema nakusaidia na wewe unanisaidia. Weekend hii naenda kuonana na Kofi, nataka nipendeze, nikae katika muonekano wa kidada. Bayo akawa amemsaidia kuchagua nguo bibie huyu Aminati, na Aminati akawa amependeza kwelikweli katika muonekano wa kidada. Basi Bayo akamwambia, yani miaka yote ya urafiki wetu sijawahi kuona ukiwa umevalia nguo za kike, umependeza sana. Lazima nipendeze ili nimvutie Kofi, si unaelewa basi eh? Hivi unafanya nini hapo? Nafanya kazi rafiki yangu. Kumbe uko serious. Mimi nilijua unaigiza tu ili umpate mshangazi. Acha tu, kakangu amenipa kazi serious kabisa yani. Basi bibie huyu akaondoka zake. Leo Bayo anaonana na Misi Tinuke, na Tinuke leo ameamua kuachilia moyo wake wazi kabisa yani. Sasa Miss Tinuke alikuwa anahisi kwamba huyu jamaa hana kazi, yani hana kazi kabisa, ni wale vijana ambao wanatoka katika familia ya kitajiri, kazi yao kukaa tu na kupokea pesa kutoka kwa wazazi wao, lakini amegundua kwamba huyu kijana ni wa kitofauti kabisa yani anafanya kazi na ni mchapakazi, kwa hiyo ni mwanaume, sio kijana mdogo. Basi kijana huyu akawa amefurahia kweli kweli yani, na wawili hao wakapata kufahamiana, na huyu Miss Tinuke akajieleza kwamba yeye alishaga olewa na ana mtoto mmoja wa kiume na wawili hawa wakaingia katika ulimwengu wa mahusiano. Wazungu wanasema age is just a number. Basi wawili hawa bana, penzi pezini kwelikweli yani. Aminati amevalia nguo za kike na amevaa na high heels. High heels zinamsumbua kweli kweli yani. Sasa hapa rafiki yake anamwambia baki hivyo hivyo, usivue hizo high heels na kukodia taxi hapa ije kufate. Sasa kwa nini utafute taxi? Sina gari langu, na gari langu. Wewe acha mambo hayo, unakukodia taxi ili wakati wa kurudi huyo mwanaume wako akurejeshe nyumbani. Ndio mambo ya kiromantiki hayo. Aha, nilikuwa sijui. Aminati ameenda kuonana na mwanaume huyu Kofi. Asa yuko amependeza kweli kweli na high heels zake, lakini toba si akadondoka chini bana. Huyu jamaa ndo kumuokota na kumweka hapa vizuri akae apumzike. Bibia anaugulia maumivu ya kichwa kweli kweli yani. Wakati wakiwa kwenye gari sasa, huyu jamaa anamrejesha bibie huyu nyumbani, akaa anacheka sana, akaa amesema nimebanwa na kicheko muda mrefu sana ise. Hivi kwa nini umevalia nguo za kike eh? Kwani hujapenda nilivyovaa? Hapana, sisemi hivyo, lakini ni kama vile haukuwa huru leo mpaka umedondoka. Tazama eh? Mimi nakupenda hivyo hivyo ulivyo, ukiwa umevalia nguo za kike, umevalia nguo za kiume, mimi nakupenda tu. Wewe kuwa huru, wala usijibanebane. Kwa hiyo naweza nikavua wigi, wewe vua wigi, wewe jisikie huru tu. Sasa huku nyumbani Bayo na mshangazi wake wako wamejiachia kweli kweli, huba hubani kweli kweli yani. Sasa wakati huu bibia akawa amekuja hapa na akawa ameshangaa, ameharibu jamani hali ya hewa eh. Watu walikuwa katika penzi zito hapa. Sasa huyu mama akawa ameshangaa, huyu mwanamke ni nani? Huyu mshangazi akawa anahisi kwamba Bayo anatoka kimahusiano na Aminati, kitu ambacho sio kweli. Sasa Aminati akawa anajielezea kwamba mimi na Bayo tunaishi tu nyumba moja, tunachangia kodi. Bayo akawa anasema kwamba huyu ni rafiki yangu. Sasa huyu mama mshangazi akasema, yaani na maana unaishi na mwanamke katika nyumba moja. Huyu mshangazi akawa hajaelewa kabisa, yani akawa anahisi kwamba Bayo anamdanganya kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Aminati na huyu Bayo. Inawezekanaje mwanamke na mwanaume waishi katika nyumba moja pamoja bila kitu chochote kuendelea kati yao? Bayo akawa tu anajielezea kwamba yule ni kama dada yangu na ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, hatuna mahusiano yoyote zaidi ya ukaka na udada na urafiki basi.
Aminati akawa anamwomba tu msamaha rafiki yake, akasema yani, ungenitumia meseji mapema mimi nisingekuja. Ona sasa nimekuharibia kwa mwanamke wako, wala usiombe msamaha, hujakosea chochote. Sasa leo hii huyu mshangazi akawa amekuja hapa na Aminati akawa amemfungulia mlango. Sasa huyu bibi akawa anajielezea kwamba mimi na Bayo ni marafiki wa muda mrefu sana na tunaishi pamoja, hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yetu, na kuomba sana unielewe. Basi huyu mshangazi akasema mimi nimeshaelewa kila kitu, wala usijali. Huyo mshangazi akaanza kujielezea sasa kwa Bayo na kumwambia nisamee sana, sikukuamini. Nimefanya uchunguzi na nimegundua kwamba wewe na Aminati ni marafiki wa muda mrefu na mnaishi tu nyumba moja, hamna kitu chochote kinachoendelea kati yenu. Unajua mimi mume wangu alikuwa akinisaliti mara kwa mara, kwa hiyo mimi nimejijengea kwamba wanaume ni wasaliti, nisamee sana kutokukuamini. Basi jamaa huyo akamwambia wala usijali, uko sehemu salama kabisa, mimi siwezi kukusaliti kabisa. Sasa leo huyu Aminati amemleta boyfriend wake hapa nyumbani kwao. Sasa kama amemleta na akamwambia hapa ndiyo sehemu nayoishi. Wow, unaishi nyumba nzuri sana. Eh, ndio siishi peke yangu, tunaishi na rafiki yangu. Sasa huyu jamaa ndio kushuka hapa, akataka arudi asiwe yale yale kama mshangazi vile ilivyotokea. Basi akamwambia wewe shuka tu njoo, mimi nimeshamwambia wewe ni rafiki yangu na tunaishi wote. Ndipo Bayo kuja na kumsalimia huyu Kofi na wawili hawa wakafahamiana. Huku Bayo na mshangazi, yani penzi ni shata shata, yani mambo yao ni fire. Sasa wakiwa hapa nyumbani hapa, sasa ghafla Kofi akawa amekuja akiwa na mchumba wake Aminati, akashangaa sana, akaa anamuita huyu mshangazi mama yake. Sasa huyu mshangazi akaa anamuuliza Kofi, unafanya nini hapa? Aminati akamuuliza mnafahamiana? Huyu ni mama yangu. Basi ilikuwa ni hatari kweli kweli yani. Jamaa huyu Bayo anakuja anamsalimia Kofi na Aminati akamuita pembeni akamwambia, hivi unajua kwamba Kofi mama yake huyu mshangazi? Hali ilikuwa so shwari hapa kabisa yani. Mshangazi akaa anajieleza kwa kijana wake kwamba yuko katika mahusiano na yule kijana, anaweza akaacha mahusiano hayo kama kijana wake hata yakubali. Lakini Kofi akamwambia mama yake, uliponiambia umeingia kwenye mahusiano nikahisi ni mbaba mtu mzima unayelingana naye umri, sikutegemea kuwa kijana mdogo. Najua mwanangu, lakini umri wangu mimi siwezi kutoka na wenzangu ambao wako katika umri sawa na mimi. Shangazi Miss Tinuke akaa anajieleza kwa kijana wake sababu ya kuingia katika mahusiano na kijana mdogo Bayo ni kwa sababu wanawake wanaofikisha miaka 50 kwenda mbele wanakuwa na hamu kubwa sana kushiriki kimwili, na wababa ambao wana miaka 50 wanaume kuendelea juu, wao hamu ya kushiriki kimwili inakuwa iko chini sana. Hivyo huyu mama mtu mzima akiwa na kijana mdogo basi ataweza kuridhishwa vizuri kimwili. Hivyo ndo maana akaamua kwenda kwa kijana mdogo Bayo, na sio tu hivyo kwenye mahitaji ya kimwili, hata hivyo anampenda Bayo. Basi Kofi akamwambia mama yake, kama una furaha na huyo kijana Bayo, basi nakupa go ahead, wewe ingia naye katika mahusiano na hapa baraka zangu. Basi huyu mama alifurahi sana, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Huyu Bayo akaendeleza mahusiano yake na mama mtu mzima, na Kofi akaendeleza mahusiano yake na Aminati. Na hapa ndipo tunapofika tamati, ndugu yangu. Wanasema age is just a number. Vipi wewe, uko tayari? Unaweza kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye amekupita miaka 30, au wewe mwanamke unaweza kuwa tayari kuingia katika mahusiano na mwanaume ambaye amekupita miaka 30? Wanasema umri ni namba tu. Movie imefika mwisho kabisa yani. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada kukuaga, haitakuwa tatizo rafiki yangu. Tukutane tena safari nyingine, na kupenda sana. Kwa heri.